Unajua ni kitu gani kinachowafanya watu wengi kuwa maskini ingawa kwamba wanatengeneza pesa? Video ya leo itakuonyesha makosa matano ambayo yanawafanya watu kuwa maskini ingalikuwa wana uwezo wa kutengeneza pesa. So video hii itakufundisha vitu kiundani na kwa namna gani unaweza kufanya ili usiangukie kuwa maskini maisha yanavyozidi kwenda. Asante sana kunifuatilia mpaka sasa. Kama ilivyo ada, mimi ni Innocent Mshindi. Tulivyo sasa tunashoot hii video, sitachoka kuonesha tuko subscriber zaidi ya 700. Tumebakiza subscriber 200 tu na au tufanye 300 ili kuweza kufikisha subscriber 1000. Napenda kuwashukuru nyie wote mnaochukua muda kusupport kuangalia video zangu, na usichoke like, share, na ukiwa na maswali yote usichoke kuniuliza, usichoke ku comment hapo chini. Cha kwanza, je, nini maana ya mtu ambaye ni maskini ingalikuwa anatengeneza pesa? Unakuta mtu anafanya kazi vizuri, analipwa mshahara na mshahara wake unaweza kuwa ni kima cha chini kizuri, kinaweza kumkidhi, lakini miaka inavyozidi kwenda, akijiuliza ni maendeleo gani amefanya, anashindwa kujijua, anashindwa kujua, anadhani hela labda zinapotea au kuna mtu anamroga au kuna kitu kinafanyika kinafanya, au sometimes unakuta ni mtu matumizi yake mwenyewe ana prioritize vitu ambavyo sio vya msingi, anafanya vitu ambavyo vinapoteza hela, mwisho wa siku anashindwa kufikia malengo. So hii video nitakuonyesha makosa matano ya wewe kuweza kuepuka ili usiwe maskini wa kudumu, ujali pesa yako iweze kukua na ikukuze na ikukupe mafanikio. Na kosa la kwanza, kuwa na chanzo kimoja cha kipato. Hata kama unajua unafanya kazi nzuri, unalipwa vizuri, mwisho wa siku matumizi yako yataongezeka na utakuwa unashindwa kuweza kupata hela ya zaidi. So watu wengi wanashindwa kutengeneza kipato cha ziada ili kiweze kuwezesha kudumu kutengeneza pesa ya ziada ili waweze kufanya uwekezaji. So mtu kama wewe lazima uanze kitu cha kwanza kujua, je, naweza kufanya biashara gani apart na ile nimeajiriwa, au biashara yangu kubwa nianzishe nyingine, pale ambapo unaona umezoea, umekuwa mkakamavu, ili uweze kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa kitu cha muhimu ni kwamba ukiwa na mayai katika matenga tofauti, inakuwa rahisi wewe kujua sehemu gani unaweza kula uache. Lakini ukiwa na mayai kwenye tenga moja, tenga hilo likipasuka, maana yake mayai yote yamepasuka. Lakini ukiwa na matenga mengi, hata tenga moja ikipasuka, matenga mengine unaweza kutumia hayo mayai. Ni hivyo hivyo katika suala la uwekezaji. Ukiwa na chanzo kimoja cha kipato, mara nyingi kikianguka na kufanya na wewe uporomoke katika hali yako ya uchumi, ya afya na hata kijamii kiujumla, kwa sababu au unakuwa hauna namna yote ya kutengeneza kipato. Kwa hiyo ni cha muhimu kama wewe ni mfanyakazi au mfanyabiashara, uwe na nyenzo tofauti tofauti ya kipato. Unaweza ukawekeza au ukaanza biashara au ukatumia ujuzi wako ili uwe na vyanzo vingi vya kipato. Kosa la pili ni kuamini kwamba kuweka akiba pekee ndio njia sahihi ya kutengeneza kipato. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya akiba na kuwekeza. Mara nyingi akiba unaweka pesa yako bila kutegemea ongezeko chochote. Kwa mfano, unaweka kibubu au unaweka upatu. Upatu ni njia moja ya kuweka akiba au tunaweza kusema michezo, kwa sababu ile inakuwa haina riba yoyote. So hiyo sio sana kuwekeza. Na watu wengine wanaweza kusema kuweka benki. Ndiyo, kuweka benki ni akiba, lakini riba wanaokupa ni ndogo sana. Mara nyingi wanakupa 4% au 3% au 2% ambayo ni ndogo sana na kiasi ambacho unachoweka wewe. Kwa hiyo cha msingi wewe kama Mtanzania au mtu yoyote ambaye anafuatilia hii video ni kujua kwamba akiba peke yake haitoshi wewe kukutoa katika huo maskini wa fedha, bali tu ni kuchagua njia zingine za kuwekeza. Uwekezaji ni muhimu. Unaweza ukawekeza katika bonds, unaweza kuwekeza katika UTTAMIS, unaweza kuwekeza katika hisa, unaweza kuwekeza hata katika biashara yako, ukaifanya wewe mwenyewe ili uweze kupata kipato kiuendelevu. Ya tatu, hii ni watu wengi wanaonitafuta na watu wengi naowasikiliza kwenye mitandao, hata watu wanaozunguka, utasikia kwamba kuwekeza ni gharama, nahitaji mtaji kuwekeza. Kwamba ukimuuliza fungua UTTAMIS, hiyo inahitaji mtaji mkubwa, lazima uwe na milioni 1, milioni 5, milioni 4, ambayo sio kweli. Kuwekeza sio lazima uwe na mabilioni, uwe na milioni, uwe na milioni 500, hapana. Hata kama ukiwa na 10,000 unaweza kuanza kuwekeza. Ukianza kidogo kidogo, inakujengea discipline na uwezo wa kuwekeza kikubwa zaidi na zaidi, kwa sababu unatakiwa uanze katika moja ili uweze kupata 1,000. Unatakiwa uanze kwenye 100 ili upate 10,000. Kwa hiyo unaweza kuanza katika kiwango chochote ulichonacho, kama una 1,000, kama una 2,000, kama una 5,000. Kwa sababu mfano mfuko wa Umoja Fund unaweza kuwekeza kuanzia 10,000 na ukaanza kuongezea zaidi ya 5,000 kila unapopata. Unaweza kuweka leo buku, buku mbili, buku tatu, buku nne, fika 5,000 unaweka Umoja Fund. Hiyo itakutengenezea tabia nzuri ya discipline ya kuweza kuwekeza. Unajua hela yako inaongeza marudufu. Kwa hiyo acha kisingizio cha kusema kwamba ninahitaji mtaji mkubwa ili nifanye uwekezaji. Hiyo sio kweli. Anza na ulichonacho ili uweze kutengeneza pesa na usifanye makosa ya kubaki maskini kwa muda mrefu. Tatu ambao watu wengi wanalifanya ni pale ambapo wanafanya matumizi kabla ya kuwekeza. Hiko ndo makosa. Matajiri wengi hufanya kile wanachopata wanawekeza kwanza, ndio wanatumia. So unatakiwa ujenge tabia wa wewe, kama unapata pesa zako, gharama zako, tengeneza asilimia kadhaa. Unaweza kuanza 10%, 20%, asilimia ngapi, inategemea na wewe unachotaka. Lakini kuna njia rahisi ambayo watu wengi wanatumia. Hii rule inaweza kufanya 50, 30, 20. 50% ya kipato chako unaweka katika matumizi, 30% unaweka katika akiba, 20% unaweka katika investment, ambapo mshahara au kitu chochote mapato unayopata unaanza kukata 20% yako unaweka katika uwekezaji yako, kama kwenye hisa au kama kwenye UTTAMIS au bond, unafanya hivyo. Inawezekana wewe investment yako ni 10%, 15, 20, 30, inategemea na wewe, lakini hii nimekupa njia rahisi unaoweza kuanza nayo 50, 30, 20, ili wewe kuanza wewe katika njia yako ya uwekezaji. Njia ya tano na ya mwisho ni kutokuwa na usimamizi mzuri wa pesa zako. Watu wengi wanachukulia poa kurekodi matumizi yao au kusimamia matumizi yao ya pesa. Njia nzuri ya kufanya, unaweza kuwa na bajeti ambayo inaweza ikakusimamia wewe kwa muda, labda kwa wiki au kwa mwezi au kwa siku. Unaweza kujitegea bajeti yako na unaaminisha unaifuata hiyo ratiba, uvuke hiyo sehemu. Kingine, matumizi yako yatakusaidia wewe kujua kiwango gani cha pesa ambacho unatumia kwa mwezi au kwa siku, na kwa namna gani unaweza kulimit matumizi au kupunguza matumizi yako ili uweze kupata kiasi sahihi cha kuwekeza.
Kurekodi unaweza.
So umeona makosa haya matano ambayo watu wengi wanafanya kuwa maskini ingalikuwa wanatengeneza pesa. Je, nini kifanyike angalau uweze kuweka akiba yako au kuwekeza hela yako? Nimekuletea mifuko miwili ujue tofauti yake, mfuko kati ya Umoja Fund na Ukwasi Fund. Hii mifuko sio mifuko ya matajiri, hata wewe kipato cha chini unaweza kuanza. Nimeleta hii mifuko ili nikuelezee kiundani tofauti yake, ili wewe mwekezaji au wewe mshindi uweze kuanza leo njia yako kuwekeza, na uache kisingizio cha kusema kwamba kuwekeza ni gharama kubwa au inahitaji mtaji mkubwa. Ili ukianza na Umoja Fund. Umoja Fund ni mfuko ambao unawekeza ndani ya UTTAMIS, inakuwekeza wewe kuweka amana yako kupata riba kwa muda mrefu.
Na huu mfuko ni mzuri sana, ambapo unaweza kuanza kwa kianzio cha shilingi 10,000 tu. Imagine 10,000 tu unaweza kuanza kujiandikisha katika mfuko huu na kuanza kuwekeza bila shida yoyote. Uzuri wa mfuko huu, unawekeza katika thamani za hati fungani pamoja na thamana za bond ili uweze kupata kipato marudufu. Na uzuri wake, performance yake inaenda vizuri muda zaidi ya muda. Imagine 2005 kipande kimoja kilikuwa kinauzwa shilingi 70, lakini mwaka huu kinauzwa zaidi ya 1000 na ni ongezeko zaidi ya mara 10. So mfuko ambao unahitaji uwe mvumilivu kwa ajili ya muda mrefu, kuwekeza kwa miaka 10, miaka 15, miaka 20 ni nzuri, ni njia pekee kupata kipato. Sasa mtu hapa anaweza akajiuliza, je, mbona hiyo miaka mingi hiyo, miaka 10, 15 mingi, je nikifariki, je ni kunini? Jamani, angalieni, bora uanze sasa kuliko ufike wakati wa kustaafu uanze kupigia mahesabu pensheni yako. Wakati angali hapo ni pensheni yako, una madeni, una vikoba, una wale wanaitwa nini wale mikopo chechefu wale, eh? Sasa ukifika huko unakuwa hauna thamani au unajikuta unakuwa na stress, unapata magonjwa ajabu. Kwa nini usiseme uanze kuwekeza sasa? Maana yake miaka 20, 15, 30 sio mingi unavyodhani wewe, maana miaka 50, 60 ni kipindi ambacho unastaafu, unakuwa huna nguvu ya kutengeneza kipato chingine. So ni muhimu kuanza kuwekeza katika mfuko mmoja kwa ajili ya wewe kustaafu. Kwa upande wangu ningekuwa mimi, kwa sababu nakuwa na kikotoo changu cha pension, hiki ndio kinakuwa kikotoo changu cha kuishi vizuri, chakula maisha au tunaweza chakula bata. Maana yake kinakuwa kinaongezeka marudufu, na naamini katika miaka mijayo mfuko wa hisa utafanya vizuri na kufanya vyema na vyema. So kwa kushauri wewe, fanya Umoja kama ni sehemu yako ya kuweka hazina ya kesho, hazina ya kustaafu. Ni kama umewekeza katika pensheni yako. Mimi ndo ninavyochukulia katika hii Umoja Fund. Kwa hiyo usiwazike kwa kusema bana nitachukua miaka 10, miaka 15. Wewe kuwa na discipline na uvumilivu, matokeo yake utaona mapema. Na ukianza kwa tangia mdogo huko kijana kama miaka 25, 26, 27, miaka 20, una miaka 47, ni miaka mwenye nguvu kabisa, unaweza kufanya uwekezaji wa biashara chochote. Ukianza mapema ujanani, una hatihati nzuri ya kuwa tajiri hapo mbeleni. Kija katika, tukiendelea katika mfuko kima cha chini ni 10,000 kama nilivyosema, ni kwa ajili ya muda mrefu na hatari yake ni ya wastani, maana inawekezwa katika hisa na thamani ya bond, inaweza kapanda na kushuka, lakini kihistoria au kitrend imeelezeka ilitoka shilingi 70 kwenda shilingi 1000. Kwa hiyo kwa utazamo wetu itazidi kupanda mbeleni na mbeleni. Pia katika mfuko wa Ukwasi, mfuko wa Ukwasi ni mfuko kwa ule ambao unataka kupata riba kwa muda mfupi. Kwa wale ambao wanataka pesa zao zikue haraka, UTTAMIS Ukwasi Fund ndio njia pekee. Hii nayo unawekeza kwa kianzio cha shilingi 100,000 tu, ambapo unawekeza na pia unaweza kuongezea kuanzia 10,000. Umoja unaweza kuongezea kwa shilingi 5,000 kwenda juu. Na huu mfuko ni uzuri wake, unawekeza katika thamana zile za treasury, so treasury debenture, T-bills, zile ambazo ni za mwaka mmoja. Kwa hati ya kula hasara ni ndogo sana, kwa sababu zinatumika kwenye T-bills ambazo ni za unaweza kukuta za siku 45, zingine za siku 99, zingine za siku 177, zingine za mwaka mzima. Kwa hiyo ni hati ndogo kupata hasara. Na kutaka kutoa pesa yako unaweza ukatoa kwa njia ya simu zote, Umoja na Ukwasi unaweza kutoa kwa njia ya simu kwa kiasi kisichozidi milioni 2. Kuanzia shilingi 10,000 kwenda milioni 2 unaweza kutoa kwa simu.
Na katika Ukwasi itachukua siku 3 za kazi kupata hela yako, na Umoja itachukua siku 10 za kazi. Ndio maana hii tunaisema ni open end investment ambayo inaruhusu kuingia na kutoka bila masharti yoyote. Tumefikia hapa. Je, wewe kama wewe unahitaji kuchagua ipi? Unaweza ukajiuliza, je, nianze na Umoja Fund au nije na Ukwasi? Kama wewe unahitaji matokeo ya muda mrefu, ni vizuri kuwekeza katika Umoja Fund. Na wewe kama unataka matokeo ya muda mfupi, basi Ukwasi Fund itakusaidia sana. Baada ya hapo, please andika hapo chini comment ni kitu gani katika hii video umejifunza katika somo letu la leo. Please endelea kutusupport, tuna merchandise yetu Washindi Mug na Washindi Tshirt. Washindi Mug shilingi 30,000, Washindi Tshirt ni shilingi 35,000. Please toa oda yako ili uweze kupata mzigo wako kwa haraka. Na pia kama unahitaji huduma za consultation, weka session yako mapema, maana watu wengi wananitafuta wanasema uone nini, weka session. Kwa ukiweka session mapema unakuwa wa kwanza kuhudumiwa, lakini usipoweka session utakuta huwezi kujibiwa maswali yako au kujua vitu kwa weka session yako unashindwa kupata taratibu mzuri wa huduma ya jinsi ya kujua uwekezaji wako kiundani. So muhimu kuweka session, jinsi ya kuweka session kwa namba yetu ya simu 0752855067, na pia hii unaweza ukacheki WhatsApp normal call. Na hizi session za uwekezaji zinaanza kwa nusu saa shilingi 30,000, lisaa moja shilingi 100,000, na masaa mawili kwenda juu ni shilingi 200,000. Pale unapata nafasi ya wewe peke yako kuweza kufanya huduma, na kama mpo na vikundi pia nafanya hivyo njia online, au kama unataka tukutane live pia nafanya hivyo, ambapo rate yake ni tofauti. Rate ya kukutana live kwa kikundi kwa watu inaanza kwa lisaa moja na charge shilingi laki kwa mtu mmoja, zaidi ya masaa mawili na charge zaidi ya 200,000 kwa mtu mmoja. So ni wewe na muda wako. Ukitaka session za online gharama zake nishasema. Ukitaka session za face to face, tukutane sehemu tuongee, inaweza kuwa sehemu ulipo, inaweza kuwa sehemu tukakutana, inaweza kuwa ofisini, wewe maamuzi yako. Kwa lisaa moja ni shilingi 100,000, masaa mawili kwenda juu ni shilingi 200,000 kwa mtu mmoja. Asanteni sana, namba yangu hapo chini nishaiweka. Please subscribe, share na like hii video ili uweze kutazamwa na watu wengi. Nikuone katika video zijazo. Stay strong, stay calm. Ciao.